Challenge, challenge, challenge.
Bwana Hada. Jina langu ni Bilali on the Fire ambaye nakuletea big challenge. Big challenge yetu ya leo tunaenda kuangalia mke na mama mzazi wanapotangulia mbele za haki, nani anauma? Mke na mama wanapotangulia mbele za haki, yupi anauma sana? Sasa mimi sina jibu, twende tukawasikilize washikaji wao wanazungumziaje mke na mama. Mheshimiwa, mambo vipi?
Sasa safi kiongozi, kama kawa.
Kama kawaida. Leo tuna big challenge kupitia Bilali TV. Unapofiwa na mama na unapofiwa na mke, yupi ambaye anauma sana?
Kwa Mungu mimi hapa hivi naona ni mama, kwa sababu mama ndo amenizaa amenitunza mpaka nikaja kuonana na huyo mwanamke. Ina maana asingekuwa mama hata nisingemwona huyo mwanamke.
Mama amekuzaa, lakini kumbuka mwanamke umempata ukiwa na akili timamu, alafu mwanamke wewe unalala naye kutwa kucha, yani hivyo usiku unalala naye. Sasa leo hii mama nadhani umetengana naye muda mrefu kwelikweli, yani ukienda kwako unamsalimia au nadhani unarudi kwako unakuja kukutana na mke wako ambaye mnalala wote, mna mambo mengi mnashirikiana wote kwa pamoja. Hiyo kwa upande wako ikoje, kwamba haiwezi kukuletea shida usiku unapoenda kulala kupumzika, ukawa na mawazo kumfikiria mkeo, kwa sababu mama atakuja mchana atakufariji and then jioni ataondoka zake nyumbani. Hiyo unaizungumziaje?
Kuongea hivyo kwa mama ni inauma, sio kwamba kwa mke wangu naye haiumi. Inauma na tamkumbuka, kumsahau kwangu itakuwa ni ngumu kweli, lakini thamani ya mama itabaki thamani ya mama tu na ya mke itabaki ya mke.
Thamani ya mama itabaki kuwa ya mama na ya mke itabaki kuwa ya mke. Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa mchango wako. Ngoja nikacheki na wengine wao wanazungumziaje, wao wanazungumzia vipi mke mama anapotangulia mbele za haki, yupi anauma?
Kwa mimi kwa maono wangu ni mama anauma.
Mama anauma.
Ya.
Mkeo?
Kwa mke, kwa mimi kwa dini yangu nimeruhusiwa kuoa wanawake wanne, maana akifa huyu nitachukua wa ubavu wangu ndo mwingine ataendelea ndo kumwenzi mke wangu, lakini mama ni mmoja tu hapa duniani. Akiondoka hakuna tena mama kama, yani hauwezi tena ukampata mama yule tena, lakini mke akiondoka utapata mke mwingine na maisha yakaendelea.
Unaweza ukapata mke mwingine lakini asikave kama ambavyo amekava yule mke ambaye ulikuwa naye, kwa sababu mpaka umekuwa naye kuna mazuri yake ambayo wewe umefurahishwa naye na mwisho wa siku umekuwa naye. Anapokuwa ameondoka, wewe huoni kuna baadhi ya vitu utakuwa unavimisi kwake, au ukiachana na hivyo kwamba unapokuwa kwake unakuwa naye usiku na maisha mengine, kuna mambo mengi mlikuwa mnayafanya, ukiachana na hayo mambo ambayo hayaonekani, lakini yale yanayoonekana yako mengi, huoni kwamba yatakupa mawazo sana?
Kwa siku chache. Sababu gani? Hata yule mazuri hayo na vitu ambavyo mimi anafanya inatokana na mimi, maana hata ndo vitabu ndo vya dini wanasema mke bora husababishwa na mwanaume ni bora, maanake yeye bora yake utatokana na mimi.
Au sio?
Yeah.
Umetisha sana mzee, mimi nikutakie jioni njema. Ngoja tukasikilize kwa maoni kwa mtu mmoja hapa. Kameramani wangu mheshimiwa, mambo vipi?
Wapo.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mke mama wanapofariki yupi anauma?
Mama anauma.
Mama anauma.
Mama anauma vibaya sana kuliko kitu chochote.
Kweli Mama amekulea, lakini baada ya muda umeachana naye. Mama tangu utotoni mpaka umepata akili zako timamu. Mke umekuja kumpata ukiwa na akili zako timamu. Usiku unafanya, mchana unafanya shughuli zako, lakini usiku uko naye. Endapo mkeo atakuwa amefariki, si ndio? Mchana utakuwa na mama au atakufariji, lakini usiku sasa ndio yenye changamoto ambayo utakuwa umezoea kitandani pale, nilikuwa mke wangu anakaa hapa, mnapiga story, mnajenga ya kuyajenga. Hiyo haiwezi kukupa shida.
Shida utapata kwa muda mfupi au mrefu kidogo, kwa kuwa ushazoeana naye na ni mtu ambaye unalala naye, unaamka naye, au saa zingine ukishinda nyumbani unaweza ukashinda naye, mnapiga stori mbili tatu. Itauma kwa kiasi chake, lakini utazoea, hamna namna. Lakini hakuna mtu mwingine anayeuma zaidi ya mama. Maana mwanamke kama atafariki, unaweza ukakaa baada ya miaka miwili mitatu Ukapata mwanamke mwingine. Lakini mama akifariki, huyo mama ndo kafariki, huwezi ukapata mama mwingine milele mpaka utakapoenda kaburini, huwezi ukampata mama kama huyo.
Basi asante, mimi nikushukuru sana mtu wangu wa nguvu. Niseme asante. Mheshimiwa, mambo vipi?
Shwari blaza, kwema?
Kama kawaida.
Kama
Naona mzee uko busy hapo na peruzi, si unafanyaje?
Nitafanyaje sasa blaza?
Au sio? Hapa tuna big challenge leo kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawekana sawa. Mimi sijui kwa upande wangu, wewe kwa upande wako ikoje leo hii unapofiwa na mama au unapofiwa na mke, ipi inauma sana au yupi wewe utaanza utasahau mapema kati ya mama na mke?
Yaani kuna kufiwa kati ya mke na mama, yupi nitaanza kusahau?
Ndio, ndio.
Wa kwanza nitaanza kusahau ni mke.
Utaanza kumsahau mke.
Eh.
Kwa nini mke?
Maana kwanza mwanamke bwana, mwanamke akifariki utakaa kwa muda, utasahau, utaoa mwanamke mwingine, lakini upande wa mama, mama arudi.
Mke utasahau, lakini kumbuka mke umempata ukubwani ukiwa na akili timamu. Kuna mengi mlikuwa mnayafanya na leo hii ametangulia mbele za haki, lakini pia kuna vile vitu ambavyo mchana mama atakuja atakufariji, dada atakuja atakufariji, mjomba atakuja atakufariji, lakini usiku uko wewe kama wewe chumbani kwako pale. Sasa ndio shughuli inapokuja kuanza, unamkumbuka mke, unapomkumbuka, yani unakumbuka mazuri yake, mabaya waga pale hayakumbukagi. Pale mazuri ndio unakuja kuyakumbuka. Hii unaizungumziaje usiku sasa unapoenda kulala pale? Mkeo uone anakutesa, unaweza ukapata mwingine, lakini mwingine asikliki kama yule ambavyo alikuwa nao, vigezo akawa alivyokuwa navyo yule mwanamke wa kwanza.
Utofauti lazima utakuwepo, lakini kwenye upande wa mama na mke, mi wa kwanza naanza kumsahau ni mke.
Mke ndo unaanza kumsahau. Mimi nikushukuru sana, niseme asante. Ngoja nijaribu kuangalia majibu mengine hapa. Kuna mheshimiwa yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mambo vipi?
Magawa.
Freshi.
Fresh.
Mke mama leo hii wanapotangulia mbele za haki, yupi anauma?
Mke, mama. Kwa hapo ni mke, maanake mke unaishi naye muda mwingi sana.
E bana, hapa kuna kitu nimekipata cha tofauti. Mke ndo anauma kwa sababu mke kwa mheshimiwa hapo umempata ukiwa ukubwani na kuna mengi ambayo mmefanya. Kwa upande wa kwake yeye anasema mke anauma. Kwa nini sio mama?
Mama kwa sababu ni mtu ambaye ushakaa naye sana. Hata kwenye dini nasema mke wako yeye ndo anajua jinsi wewe ulivyo kuliko ni mama. Mama yeye anajua kwa sababu amekuzaa, amekulea, lakini mke wako ndo anakujua wewe kiundani. Yaani anajua hata ile tabia yako ambayo mama hawezi kuijua. Unaelewa eh? Kuna tabia ambayo mke wako ndo anaijua wewe, ila mama yako hawezi kuijua. Kwa hiyo mke anauma kuliko mama.
Unataka kuniambia leo hii mke wako atakuwa na mawazo hayo kwamba ikitokea sasa ikitokea sehemu inaambiwa kwamba mme wako na mama nani tumtangulize mbele zake, unategemea mke wako atasema mama atangulie, hatasema mme wangu atangulie?
Kwa hapo sijajua, ila wapo baadhi ya wanawake ambao naongelea wanawake ambao wamesoma dini. Si unajua kwa sisi Waislamu kwenye ndoa kuna mafundisho yanatolewa pale kwamba mke akisha kuja kuchumbiwa, ina maana tena anakuwa ni mali ya mume, so mali ya wazazi tena. Unajua?
Basi sawa, mimi nikushukuru bana. E bana, katika mahojiano yetu yote tumesikia kwamba wengi wao wanasema mama ndo swala la kwanza kuliko mke. Mke unaweza ukapata mwingine, lakini mama huwezi kupata mwingine. Hebu ngoja tukamsikiliza hapa mjumbe mmoja, tumshtukize, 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 tumshtukize. Mheshimiwa, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida. E bwana, hapa tuna big challenge leo kupitia Bilali TV. Sawa, nilikuwa naomba uangalie kamera kidogo. Kupitia Bilali TV. Hapa tuna kitu ambacho
Yatweta uji.
kuna kitu ambacho tunakijadili hapa. Mke mama wanapotangulia mbele za haki, yupi anauma sana?
Mama.
Mama anauma.
Eh.
Kwa nini mama?
Kwa sababu yeye ndo alionizaa, yeye ndo alionileta duniani. Eh. Kwa mtu anayekuleta duniani lazima aume. Mwanamke hajaleta duniani. Mwanamke rafiki, tumekutana tu mtaani huko tumependana, lakini mwisho wa siku mwanamke anaweza kukusaliti, mwanamke anaweza kukuua. Kwa hiyo mama hawezi kukuua.
Kuna mchangiaji mmoja amesema kwamba mama amekulea kuanzia utotoni mpaka umekuwa sawa, lakini kuna muda mke umempata ukiwa ukubwani na akili zako timamu sawa. Kwa hiyo kama umempata ukiwa na akili timamu, kuna baadhi yale ambayo Mke wako anayajua, mama hayajui, si ndio? Kuna baadhi ya mambo mke wako anayajua, mama hayajui. Wewe hii unaizungumziaje? Yaani kwa upande wake yeye amesema bora, yani mama unawahi kumsahau kuliko mke. Kwa nini? Kwamba mkeo mchana endapo utakuwa labda umefiwa na mke, mama atakuja atakufariji, mjomba atakuja atakufariji, mdogo wako, kaka, nani, lakini mwisho wa siku usiku unalala peke yako. Unajua usiku ndio wenye shughuli sasa, kwamba unakuwa wewe kama wewe kitandani pale, ndio mawazo yanapokuja sasa. Hapa nilikuwa na mke wangu, tunapanga hivi tunapanga hivi. Hivyo inawezekana vipi wewe ukawa mwepesi sana kumsahau mke?
Mtu anavyosema kwamba mwingine anasema mwanamke, huo ndo mtazamo wake, ila yani mtu aliyekuleta duniani huwezi ukamfananisha mwanamke, kwa sababu mwanamke anaweza akafa leo, sawa, ukakaa mwezi mmoja, mwaka, ukaoa mke mwingine tena, huyu anaweza akawa mzuri zaidi ya yule ambaye amekufa. Lakini mzazi, mama kama mama akifa hatokei mama kama yule, yani mama ni mmoja tu, ila wanawake wako wengi.
Mama ni mmoja, wanawake wako wengi. Mimi nikushukuru sana, niseme asante mzee, asante kwa ushirikiano wako na kutakia kazi njema. Twende tukamalize na mtu wa mwisho hapa, nahisi shughuli kidogo itapatikana, ila ngoja tumsikilize yeye anasemaje. Mheshimiwa, mambo vipi?
Tayari kama sawa.
Kama kawaida. Hapa tuna big challenge ya leo. Big challenge yetu inasema mke mama wanapokuwa wametangulia mbele za haki, yupi anauma?
Mama.
Mama anauma.
Sana.
Kwa nini mama na wala sio mke?
Mama ndo anajua uchungu wangu.
Mama ndo anajua uchungu wako.
Eh.
Unataka kuniambia leo hii mke wako umesema mama ndo anajua uchungu wako. Mkeo mpaka unakuwa naye yuko tayari, na maana wewe mtu aje akukabe, anataka kukujeruhi, yeye akawa anakuangalia tu mke kama mke.
Hawezi niangalia, lakini ni vitu viwili tofauti. Mama ndo alionilea na bila mama singenijua.
Lakini si kuna mambo ambayo yanafanyika, kuna mambo yanafanyika mama kama mama hayajui kwa muda ambaye wewe uko naye. Na mke ni mtu ambaye anakuwa na wewe muda mwingi sana, hasa pale unapotaka kwenda kulala usiku, na hisi ndo kuna mambo mengi sasa yanakuja, unakuwa unamkumbuka mke wako. Mchana atakuwa baba, atakuwa mama, atakuwa mjomba, atakuwa dada, lakini usiku sasa unapoenda kulala kitandani wewe peke yako, hapo hapo ndo kuna kuwaga na shida hapo, kwamba ulikuwa umezoea kukaa na mke wako mnapanga hivyo. Hii kwako ikoje upande wa usiku?
Hata upande wa usiku ni mimi na mke wangu ndio sawa, lakini hapo ni vitu tofauti, maana mama ndo kila kitu. Basi bila mama mimi hata huyo mke wangu nisingemjua wala nisingeweza kuonana naye, ila mimi kwa hiyo nakwambia mama ndo anauma.
Mama ndo anauma. Bwana, mimi nikushukuru sana, niseme asante, asante sana. Eh bwana, katika big challenge yetu ya leo mimi naona tuishie hapa, lakini katika maoni yote ambayo nimeyapata, mama ndo anaonekana, mama ndo kila kitu, yani nani kama mama. Hivyo jina langu ni Bilali Onzafaya, nyuma ya kamera yuko mtu mbadi Ibu. Eh bwana, niseme asante sana kuwa nami. Kuna chuma kingine kinakuja, unataka kukijua? Cha msingi wewe subscribe channel ya Bilali TV. Subscribe, itakayokuja utaipata, itakuwa ni kali zaidi ya hii hapa. Asante, chao.